Nchini Kenya, wasanii na hata wananchi wa kawaida wamekuwa wakilalamikia swala la Corona na ambavyo serikali hatua ambazo wamekuwa wakizichukua juu ya janga hili. Mwezi uliopita kuna baadhi ya kaunti 5 zilifungiwa na shughuli za kiuchumi kusimamishwa, ikiwemo masomo, usafiri, kumbi za starehe na huduma za ibada, huku maeneo mengine kukiwa na limit ya kuzagaa nje. Hii kitu imeweza kuathiri watu wengi sana mpaka kupelekea baadhi ya mastaa kuungana na wananchi kuisambaza hashtag isemayo Unlock Our Country. Sasa rapper Khaligraph Jones bado yupo mstari wa mbele kuipambania nchi ya Kenya kuondolewa kwenye lockdown. Kwanza alianza kwa kumjibu mtangazaji Jalango ambaye siku ya jana aliwashauri wasanii, ma DJ na watu wachekeshaji kuondoka kwenye kaunti ambazo zimeweza kufungiwa under lockdown ili waende kwenye maeneo ambayo yapo wazi kutafuta riziki ya kila siku, bado wasipofanya hivyo basi watakufa kwa njaa. Khaligraph Jones aliweka video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha umwamba toka SPM Buzz akieleza walivyozuiliwa watu kwenye barabara ya Thika mida ya saa 2 usiku baada ya muda wa kuwa nje kuisha. Jalango uliambia wasanii wahame Nairobi waende kutafuta fursa kwenye maeneo ambayo yapo wazi. Bahati mbaya serikali imeweza kusikia. Sasa watu wamekamatwa pale Thika Road, Mombasa Road, Lang'ata na maeneo mengine, wameambiwa hakuna mahala pa kwenda. Serikali inanyanyasa raia kama kawaida. Tunahitaji kuwa na permanent solution, na kama unavyoona hata kama ukienda sehemu yoyote vile bila kuungana kuibadilisha hii serikali, kama wewe ni Mkenya utahangaika sana. Kisha akaendelea, Uhuru Kenyatta, tunakuomba nchi hii uweze kuiondoa kwenye lockdown pamoja na vizingiti vingine. Nchi nzima imeweza kuchukizwa na hili. Mashabiki wakawa na ya kwao ya kusema kwenye posti hii, wengine wakidai kuwa wanajuta kuwa Wakenya na wengine wakisema kuwa inabidi Rais Uhuru Kenyatta aombe radhi kwa Wakenya. Mtu mmoja akasema kuna ndege ya kitalii imeingia nchini humo, ila wao watapewa favor ya kuzurura wanavyotaka bila masharti yoyote. Hakuishia hapo, Papa Jones akaja kuweka posti hii ikimuonesha kiongozi wa upinzani toka chama cha ODM Bwana Raila Amolo Odinga, kisha akamwambia, baba yawa, kitambo ulikuwa unatutetea sana, sasa hii Kenya tunaangamizwa, umenyamaza. Fanya ile kitu uone vile utaingia State House haraka, wacha kunyamaza hivyo. Akimaanisha kuwa Raila Odinga kwa sasa amekuwa kimya sana licha ya ambayo yanaendelea pale nchini Kenya, hivyo akamwomba aweze kufanya kitu ili kwenye uchaguzi ujao waweze kumpa nafasi ya kuwa rais. Sasa kwenye posti hii mashabiki wakasema ya moyoni. Kwanza Jalango akacomment kuwa Raila alichoka, aliomba kura akachoka, sasa hivi alisema mkitaka kitu chochote nyinyi pia muandamane. JF Mkenya akasema inafaa tuandamane maana nimemisi mabomu ya machozi. Joe Muchili akasema ukipewa bilioni 6 huwezi ongea, unatulia, unakula mali na kuenjoy state chopper. Yani ikimaanisha kwamba Raila Odinga ameweza kupewa kitu na sasa hivi ameamua tu kutulia kuangalia kile ambacho kinaendelea nchini humo. Wengine wakawa wanasema kuwa ni kweli kipindi ambacho Odinga alikuwa akiwatetea wao wenyewe walikuwa wakimchukia wakidai kuwa ni mtu ambaye hapendi amani. Ukumbuke Raila Odinga amewahi kuwa waziri mkuu tangu mwaka 2008 hadi mwaka 2013 na kisha baada ya hapo akawa kiongozi mkuu kupitia chama cha ODM. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 Uhuru Kenyatta alimshinda Odinga kwa asilimia 54 na baada ya hapo watu wakaingia mabarabarani kupinga matokeo, lakini Rais Uhuru Kenyatta kasetwa na Raila Odinga. Hapo wakaanza kuona ukaribu mkubwa, ikafikia hatua baadhi ya mambo ya kiserikali ambayo Rais Kenyatta alitakiwa kumwagiza makamu wake wa rais William Ruto akawa anampatia majukumu hayo Raila Odinga. Since then Bwana Odinga hajawa na yale makali yake kama ilivyokuwa zamani. Sasa kwenye posti nyingine Bwana Khaligraph Jones akaja kumposti William Ruto ambaye ameweza kusave kama makamu wa rais nchini humo tangu mwaka 2013, kisha akamwambia, Hasla, najua utaisoma hii, mahasla wanaumia kwa ground, watu wanalala njaa, nyumba zimefungwa. Kama utatusaidia hili, nitakusaidia kwenye kampeni bure kwenye uchaguzi ujao. Tafadhali tusaidie kuiondoa nchi hii kwenye lockdown. Otile Brown akaja kucomment kwa kusema, kwa nini umfanyie kampeni bure kama hawezi kusimama na wananchi sasa hivi? Ni juu yetu kuamua kama tutaona nafaa kuwa rais ama la. Tuweni macho katika kipindi hiki, hatuwezi kuwa na miaka 10 mingine ya msoto. Hawa ni viongozi wa kuwapa pressure, hatuwezi kuwabembeleza tena. Trans Wanjiru akaja kusema hawajali hilo. Official Masauti akaja kusema naungana na kauli ya Khaligraph Jones. Sasa mashabiki wengine wakawa wanaipinga kauli ya Papa Jones kumuita William Ruto ni hustler wakati ana magari ya kifahari, ana chopa, ana pesa ndefu benki, pia anamiliki hoteli nyingi sana za kifahari nchini Kenya. Inadaiwa kuwa kwenye uchaguzi mkuu ujao William Ruto ataipeperusha bendera ya chama chake cha Jubilee kuwania urais baada ya Uhuru Kenyatta kuwa ameshamaliza muda wake. Kwa hiyo toka 254 unaona hiki kinachoendelea nchini kwako, una lipi la kusema? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.